Kwa hiyo Chesco Gang wote mliondoka.
Yani wote, yani almost wote tulisepa.
Aise.
Kila mtu katoa chimbo lake, huyu yupo kwa huyu, mimi nipo kwa Chibu kama hivi. Watu wanategemea sanaa, wengine ni wasanii. Alafu bosi ashutishi afanye kazi. Unafanyaje mtu kama yeye? Kwa hiyo lazima utafute alternative way. Lazima utafute njia nyingine itakayokufanya wewe uendelee kuipushi sanaa yako.
Okay.
Yeah. Mnaposhindwana kwenye maslahi, kila mtu anachukua njia yake.
Okay. Mliondoka wote ama mwenyewe peke yako ndio uliondoka?
Wote. Yani wote kaka. Kazi gani umeona Chesco anafanya?
Kwa hiyo
Wasanii wote wameseparate.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
Kwa kuichagua PTV Tanzania.
kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Bwana aliyoko mbele yako ni Mkude, au sio? Nadhani mtazamaji unamuona mwamba na shine kweli kweli, au sio? Haya yote ni mafanikio baada ya kufanya kazi na Chibu. Nikisema Chibu nadhani wengi mnamfahamu. Mambo ni mazuri. Chibu kuna kazi aliachia inaitwa Dada wa Kazi, na mwamba mle ndani katisha kweli kweli, au sio? Lakini nitazungumza naye kwa nini aliondoka kule kwa Chesco Msafi ambaye ni Mr. Big Big, au sio? Kwa hiyo mambo tutazungumza mengi sana ndani ya PTV Tanzania. Oi, nakuona unyama harakati
Oi oi. Kama kawaida kaka. Unyama ni mwingi. Mungu anasaidia ndugu yangu.
au sio bwana? Sana inasemaje?
Tunapambana kaka.
Au sio? Naona
Au sio? Tunapambana ndugu yangu.
sawa. Sasa hivi naona unafanya kazi na Chibu ambaye alikuwa anafanya kazi na Clamvevo, nadhani ni Clamvevo Gang, au sio? Nimekuona kwenye series ya Dada wa Kazi umefanya vizuri, lakini kabla tujaenda huko natamani tuzungumze kwa nini uliondoka kwa Chesco Msafi ukaja kwa Chifu wa Clamvevo. Ulikimbia nini kwa Chesco Mr. Big Big?
Kwa Chesco kwanza kabisa
Hakuna malipo. Umecheka. Malipo madogo.
sio kama hakuna malipo. Sikukimbia kwa ubaya, ila
Kwa uzuri tu kaamua kusepa.
nikaamua tu kuondoka kwa uzuri. Alafu pia mwenyewe bosi Chesco alikuwa anahitaji kupata space.
Space gani sasa?
Alijipa muda, alistop kufanya kazi. Sasa kama msanii hauwezi ukakaa hivi hivi na sanaa yako ndio hivyo unategemea sanaa ili upate chochote kitu. Kwa hiyo mimi niliondoka kwa Chesco baada ya kuona kwamba
Kwa jamaa aliumba nini?
sijui kilichomtokea, lakini alikuwa tu kimya kwenye kazi. Tukaona kimya, kimcheki bosi, nipeni space kwanza, kuna mambo nashughulikia ya familia. Sasa ikawa ni muda mrefu sana. Yaani ni muda mrefu sana kiasi kwamba kama karia yako unategemea sanaa, unaona kabisa itakufa. Sasa kwa nini nisitafute chimbo lingine, na sanaa ndo kitu ambacho kinanipa ugali.
Okay. Ulikaa kwa muda gani pale?
Kwa Chesco Msafi almost kama miezi minne hivi.
Miezi minne mzee una haso pale.
Nimekaa kama miezi minne, baadaye bosi akanikubali, akapenda namna ninavyofanya kazi, akaniongezea tena miezi mingine. Kwa hiyo nikijumlisha hiyo miezi minne, kama mwaka kasoro nadhani. Yeah.
Wewe ulikuwa unaokota okota pale nini?
Hivyo hivyo chochote kitu ndugu yangu.
Malipo ilikuwa ni kwa mwezi ama kwa sini moja?
Kwa Chesco nilikuwa na mkataba kabisa.
Oh, mzee ulimwaga wino kabisa pale.
Nilikuwa na mkataba, nilikuwa nalipwa nilikuwa nalipwa kimkataba.
Sawa. Tumeona vijana wengi muda mwingi wanafeli. Unapokuwa unaenda kufanya kazi na mtu mnafeli sana kwenye swala zima la kusaini mkataba. Shida huwa ni nini?
Hapo kaka hata mwenyewe unaweza ukajiuliza shida ni nini, lakini mwenyewe ukajijibu. Sometimes shida kubwa inakuwaga kwenye swala la maslahi. Yaani issue kubwa ni maslahi. Yaani hamna kitu kingine zaidi ya hicho. Mnaposhindwana kwenye maslahi, kila mtu anachukua njia yake.
Baada ya kuondoka pale kwa Chesco, labda alikutafuta kwa bwana, kijana wangu uko wapi? Mbona hauonekani? Mbona umeondoka bila kuaga ama ulimwaga?
Mimi nilimwaga. Nilimwambia tajiri, kwa sababu umesema umejipa space na hujatoa muda kamili ambao wewe utakuwa tayari kwa kazi, na sanaa ndio kitu ambacho sisi tunakitegemea kwa sasa hivi, hususan mimi. Mimi naomba sio kwa ubaya. Sio kwa ubaya, mimi nitafute chimbo lingine, nifanye kazi. Wewe pale ambapo tayari utakuwa tayari, umerudi kwenye mashindano, Basi tunakuja tunafanya kazi. Unajua sio kila sehemu unatakiwa uondoke kwa ubaya. Mtu sio mbwa bwana. Umeelewa? Leo hii umeondoka kwa ubaya, kesho ukamtafuta tena huyo huyo mtu akakusaidia. Kwa hiyo mimi niseme tu ni mtu mzuri Chesco. Atakapokuwa tayari, atakaporudi kwenye kazi, tutafanya kazi. Kwa sababu sanaa ndio kitu ambacho kinatuunganisha. Yeah.
Okay. Mliondoka wote ama mwenyewe peke yako ndio uliondoka?
Wote. Yani wote kaka. Kazi gani umeona Chesco anafanya? Wasanii wote wameseparate.
Kwa hiyo Chesco Gang wote mliondoka.
Yani wote. Yani almost wote tulisepa.
I see.
Kila mtu katoto chimbo lake, huyu yupo kwa huyu, mimi nipo kwa Chibu kama hivi. Watu wanategemea sanaa, wengine ni wasanii. Alafu bosi ashutishi afanye kazi. Unafanyaje mtu kama yeye? Kwa hiyo lazima utafute alternative way. Lazima utafute njia nyingine itakayokufanya wewe uendelee kuipushi sanaa yako.
Okay.
Yeah.
Umekuja kwa Chibu ambaye anafanya kazi na Clamvevo. Sasa hivi una muda gani kwa Chibu?
Kwanza kabisa Chibu sijafahamiana naye hapa. Way back huko. Kitambo sana. Chibu nimefahamiana naye yani si nisemeje, lakini pengine hata tangu yeye mwenyewe hajatoka. Kwa hiyo mpaka anakuja kutoka hivi, natoka kwa Chesco, namtafuta, ah, sawa mwanangu, njoo tufanye kazi. Mimi naamini una kipaji, kipaji chako nakijua. Kwa hiyo sio mtu niyefahamiana naye nowadays, yani those days. Umenielewa bwana? Kwa hiyo ni mtu ambaye tumeishi vizuri. Akanipokea, akaniambia njoo tufanye kazi mwanangu, tupige kazi. No, dada wa kazi hiyo ndio ilikuwa movie yangu ya kwanza kufanya naye, na yeye akaona mapokeo. Akasema yes kijana, tuendelee kufanya kazi. Akaenda kufanya baadhi ya kazi hapo katikati hapo, sikuwepo, kuna mambo ya kifamilia mimi nilikuwa nafanya, na mimi nilikuwa nje kidogo na sanaa, nilijipa space kidogo kwa sababu ya kushughulikia mambo fulani. Akawa anafanya kazi zake. Nikamwambia kaka, sasa niko ready. Tayari nimemalizana na vipengele vyangu. Akaniambia sawa, tuje tufanye kazi. Ndio hivi sasa nipo kwenye Dangulo, tunaendelea kufanya kazi.
Kwenye Dangulo sasa hivi mambo umeua.
Ya. Dangulo ipo vizuri kaka.
Umecheza kama nani mlenda?
Dangulo nimecheza kama mume mieusho.
Ah, mume miyayusho.
Yani mume ambaye mke wako labda unapaswa umvumilie kwa vitu fulani, wewe unavitaka vitu fulani kwa muda huo. Kwa hiyo unamwacha, wewe unaenda kwa mwanamke mwingine. Yani nimecheza hivyo mume ambaye nakuwa na mwanamke kwa target fulani. Sio kwa sababu ya mapenzi, ila kwa target fulani. Asiponifanyia kitu hichi napita hivi.
Okay. Mpaka sasa hivi feedback zikoje bwana, namna unavyokimbiza?
Ase namba inajisoma. Dangulo inafanya vizuri sana. Nikizungumzia Dangulo ni moja kati ya movie kwa sasa ambazo zinafanya vizuri.
Baada ya kuja kwa Chibu, labda Chesco alikutafuta, bwana, naona upo kwa Chibu bwana, unafanya vizuri bwana, au Chesco naye kaingia mitini haja kucheki?
Hajanitafuta mpaka sasa hivi Chesco haja.
Kwa hiyo naona kwa kazi inaenda kimya kimya, mzee ana cheki tu kimya kimya.
Nadhani anafuatilia. Anafuatilia, ila mimi hajanitafuta. Kipindi hichi hajanitafuta. Labda atakuja kunitafuta baadaye. Nadhani akishaanza kufanya kazi zake, akishaona tayari tumefika sehemu fulani, pengine akatutafuta bwana, au akanitafuta, au akatutafuta wote tuko kwa Chesco Gang. Umeelewa? Kwa hiyo kimsingi ni kwamba mimi nadhani sio kitu muhimu sana cha kuzungumzia hicho. Ni namna tunatakiwa tu kuipushi Dangulo.
Okay.
Umeelewa? Hivyo.
Sawa. Sasa mpaka sasa hivi Chibu ambaye unafanya naye kazi, ambaye ni bosi wako, anajivunia nini?
Najivunia kwake.
Anajivunia nini Chibu baada ya kufanya kazi na wewe sasa?
Chibu anajivunia vitu vingi kutoka kwangu. Kwanza kabisa ni rafiki mkubwa kwangu. Lakini pia ni mtu ambaye kama nilivyokuambia hapo awali, tumejuana kitambo. Kwa hiyo tunaishi katika misingi ya kuheshimiana, kukosoana, kurekebishana, kupeana hivi na hivi mradi mambo yaende sawa. Kwa hiyo ni mshikaji ambaye yuko fair sana. Kwa mtu ambaye anaweza asimfahamu vizuri, lakini Chibu ni mtu ambaye anafanya kazi sana. Yaani ni mtu wa kupambana sana. Na mtu anavyokuwa hivyo na wewe unakuwa katika hiyo hiyo chain, ni kitu kizuri sababu sisi ni vijana bado damu changa.
Okay.
Umeona kama mimi bado tuseme sina jina kubwa sana, lakini tunawafuata hao wakubwa. Umeelewa? Hata Waswahili wanasema hata mbuyu wa kwanza hivyo hivyo ulikuwa kama mchicha.
Sawa sawa.
Umeelewa? Mimi sasa hivi mchicha, Baadaye itakuwa mbuyu.
Okay.
Unaelewa?
Sawa. Bosi wako ambaye ni Chibu, msanii wa Kilamvevo, na mwigizaji anaitwa Manyanya, yupo anafanya vizuri zaidi?
Unataka kunichonganisha sasa ndugu yangu. Binafsi mimi naona kila mtu ana nafasi yake.
Kila mtu na nafasi yake.
Kila mtu ana, lakini kumfananisha Chibu na Manyanya nadhani haiko sawa hii. Chibu ameanza sanaa muda mrefu sana.
Tunazungumzia ule namna utendaji kazi, namna unavyokimbiza.
Na kukimbiza. Manyanya na performance yake, Chibu ana performance yake. Lakini kwa kuwatofautisha kwa haraka haraka ni kwamba Chibu yuko multiple sana. Ni Chibu anaweza kucheza vitu vingi sana. Nikikompea na Manyanya. Sijamfuatilia sana Manyanya, ila nafuatilia kazi zake kama hii inayo trend kwa sasa hivi. Yuko vizuri kwenye performance. Lakini utofauti na Chibu ni kama huu. Yaani Chibu ni yuko multiple sana. Sijui mpe sini gani au karakta gani Chibu asiicheze inavyotakiwa.
Shout out to PTV, au sio bana?
Asante
kwa kuichagua PTV Tanzania.
Kwa wa kwanza kutazama video zetu kwa kubonyeza subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.